Katika Qur'ani wanatuambia, tumeambiwa kwamba wazazi wetu tuwarehemu, tuwalee vizuri, rabbi irhamhuma kama rabbayani saghira. Lakini wapi? Sasa hivi utaona vijana wameshughulika, twendeni pale disable camp kule Magugu, wamekaa wazee hawana maisha, wako taabani. Ukimuuliza mwanao yuko wapi? Mwanangu yuko Dodoma bwana. Vipi? Ndio ameniacha tu mimi hapa. Hakuna pepo kama kuangalia wazazi wako. Kwa hivyo ndugu zangu, watoto zangu, msiwawache wazee. Wazee wanataka msaada wenu nyinyi. Nyinyi kama hamjamwangalia wazee, mtapotea, hamtopata baraka wala rahma wala kheri katika maisha yenu. Ndio maana tunakuwa kila mmoja unasikia mimi na shida, mimi na tatizo, mimi na hiki, mimi na kile. Qur'ani kila kitu iko dawa yake. Qur'ani ni dawa ya kila kitu, hakuna ambayo ina dawa. Nilisema kwamba mtu anataka asiwe fakir, kila siku asubuhi akiamka alfajiri asome sura Yasin. Nakumbuka nilisema, wako wanaokumbuka. Kwa hivyo tukiwa tunafanya vitu kama hivi ambavyo Qur'ani inatuongoza, tutaendelea vizuri. Ndugu zangu, ya kuzungumza ni mengi sana na kunasihiana ni mengi sana, kwa sababu ya kuzaliwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam kwa siku kama hii ya leo. Nitakupeni hadithi moja ambayo niliyozungumza juzi kwamba siku moja Mtume Muhammad sallallahu alaihi wa sallam alikuwa anatembea, akamkuta bibi amekaa na mzigo, anangoja apate msaada aweze kuwekewa ile mzigo juu ya kichwa chake atwishwe. Kina mama, watoto mko macho? Watoto saleni Mtume. Basi Mtume alipokuwa amefika karibu ya bibi akamwambia, mwanangu, hebu nisaidie kunitwisha hiyo mzigo. Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam alimwambia mama, mimi nitachukua, bibi, mimi nitabeba hiyo mzigo, nitwishe mimi, nitaibeba, nitakufikisha mpaka nyumbani. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akabeba ile mzigo, akaenda naye taratibu mpaka alipofika nyumbani pale, akaiweka. Yule bibi akamwambia, asante sana, lakini nataka kukunasihi jambo moja. Nini? Kuna kijana mmoja amekuja na dini yake mpya, kwa hivyo usimfuate fuate wala usimsikilize huyu mtu. Huyu amekuja kutuharibia hapa. Sisi ni Mungu wetu tunaye, lakini yeye amekuja kusema Mungu wetu, Mungu mwingine ambaye sio ambaye sisi tunamfuata. Yule Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam baada ya kumsikiliza hivyo akamwambia, huyo kijana uliomsema ndio mimi. Allahu akbar! Yule bibi alilainika, akasema, wewe umenifanyia hii ihsani ya kuninyanyulia mzigo, ndio wewe ambao wanaosema kwamba ni Mungu wako ni mtu ambaye sio msafi wewe? Hapana, wewe ndio haki, wewe ndio uko katika siratul mustaqim. Kwa hivyo akakubali na akamkubali Mtume na akakubali nasaha na hadithi zote ambazo Mtume aliweza kumweleza yule bibi, na mpaka alipokuwa amekubali kwamba hii dini ambayo anayofuata yeye sio dini sawa sawa, dini ya Muhammad ndio dini iliyokuwa sawa sawa. Msaleni Mtume. Kwa hivyo sasa hivi tukipita hapa mtu anabeba mzigo, sisi hata habari hamna, tunakuendelea tu, tunaacha. Badala yake nataka tukimsaidia, tukimpokea, tukiona vitu vya maganda ya ndizi, sumari umeisogeza ili mwenzako asianguke. Hakuna mtu anafikiria kitu kama hiyo. Hiyo Mtume alikuwa anafanya practical ili kuweza kuonesha kwamba innaka la ala khuluqin adhim, bu'istu liutammimu makarimul akhlaq, tabia iliyokuwa nzuri. Kwa hivyo ndugu zangu, tukumbuke vitu viwili, naondoka na nikiondoka hiyo zawadi kwenu, kwamba kumbukeni kwamba mauti kila wakati tuikumbuke. Ukikumbuka mauti hutoweza kufanya madhambi. Ya pili, kwamba ukumbuke kwamba kila unachokifanya kuna mtu anakuona. Ni nani? Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Hata ujifungie vyumbani, ujifungie na pazia, hakuna mtu anayekuona, lakini yuko mtu anayekuona, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Tumuogope. Kwa kumwogopa, sio kumwogopa ni kama nyoka huyu, Tumwogope kwa kwamba tunampenda, kwa sababu ametupa macho, ametupa mdomo, ametupa mkono, ametupa miguu. Tumwogope kwamba yeye ni shadidul iqab, lakini yeye pia ni arhamur rahimin. Lakini tukiwa kweli tunamfuata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwa kukubali kwamba anatuona, na tukiwa tunafanya ubaya, tunafanya uchafu, yeye anatuona. Kwa hivyo ghadhabu yake inaweza kaja. Kwa hivyo lazima tuwe tunamwogopa kwa kwamba tusifanye maovu na tusifanye machafu. Baada ya kusema haya, nawashukuru sana waandalizi wa hapa na kunipa fursa siku kama hii ya leo kuweza kuzungumza mbele yenu. Tumwombe Mwenyezi Mungu inshallah atuletee kheri katika nchi yetu ya Tanzania na amani. Mwenyezi Mungu atuletee mvua za kheri. Mwenyezi Mungu atuletee mapenzi baina ya Waislamu na wasiokuwa Waislamu, tuwe kitu kimoja kutengeneza amani na upendo na ushirikiano. Mwenyezi Mungu awajalie Waislamu wote tuwe katika siratal mustaqim. Mwenyezi Mungu atujalie tukifariki tuwe tunatoa shahada la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Tumuombe Mwenyezi Mungu pia awape afya wazazi wetu waliokuwa wamekaa nyumbani, waliokuwa hospitali. Tuwaombee Mwenyezi Mungu awape afya. Mwenyezi Mungu awape uwezo watoto wetu kuangalia wazazi ili waweze kuwalea wazazi wao insha Allah. Allahumma salli ala Muhammadin wa ali Muhammad. Allahumma inna narghabu ilayka fi dawlatin karima tu'izzu biha al-islam wa ahla wa tuzillu biha an-nifaq wa ahla wa taj'alna fiha min ad-du'ati ila ta'atik wal qadati ila sabilik wa tarzuqna biha karamata ad-dunya wal akhirah. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun ala al-mursalin walhamdulillahi rabbil alamin.